Aidha, Mheshimiwa Waziri Mkuu alieleza mikakati mbalimbali ambayo serikali inachukua katika kuendelea na kukabiliana na jambo hili. Na moja ya mkakati ambao Mheshimiwa Waziri Mkuu alieleza ni kuzinduliwa kwa mpango wa kitaifa wa watu wenye ualbino. Ndugu wanahabari, tutakumbuka kwamba watu wenye ualbino kwa muda mrefu wamekuwa wakiomba serikali iweze kuridhia kuwepo na mkakati huu, mpango huu wa kitaifa wa watu wenye ualbino, ambao sasa sisi kama watu wenye ualbino tunadhani kwamba kupitia mkakati huu, kupitia mpango huu wa kitaifa wa watu wenye ualbino utakwenda kutatua matatizo mbalimbali ambayo yako kwenye jamii zetu. Nashukuru sana kwa niaba ya watu wenye ualbino nchini, napenda kutumia fursa hii kupongeza serikali kwa hatua muhimu ilizochukua kwa ajili ya kuzindua mpango huu ambao pamoja na mambo mengine utawezesha utoaji wa elimu kwa jamii kuhusiana na ualbino na mtu mwenye ualbino. Mimi wito wangu mkubwa kwa ndugu zangu wenye ualbino, pamoja na changamoto zote ambazo tunakabiliana nazo, lakini lazima tutambue kwamba sisi bado ni sehemu ya jamii. Tunapaswa kushiriki kikamilifu katika michakato yote ya kijamii, na niwaombe watu wenye ualbino wenzangu tusijitenge. Tusijitenge kwa sababu kujitenga kwetu ndo kunaongeza tatizo. Tusijinyanyapae. Hakuna sababu ya kujinyanyapaa. Hakuna sababu ya kujinyanyapaa. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa watu wenye ualbino wenzangu wachukue hatua muhimu ya kuendelea kujishirikisha kwenye shughuli za kijamii na washiriki kikamilifu katika shughuli mbalimbali ambazo zinatokea kwenye jamii. Mathalan, sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi. Natamani kuwaona watu wenye ualbino wenzangu tugombee, tujitokeze huko kwenye uchaguzi tugombee. Njia pekee ya kuonyesha kwamba sisi ni watu kama watu wengine ni pamoja na kujishirikisha kwenye jamii. Sasa sisi tulikuwa tumejifungia ndani, afu tukaachia watu waseme kwa niaba yetu, afu sisi tukawa tumejifungia ndani, hatutapata matokeo. Kwa hiyo sisi wenyewe tujitoe, tujitose, fursa ziko nyingi. Serikali imeweka fursa, kwa hiyo na sisi tuzichangamkie. Uchaguzi unakuja, watu wenye ualbino wagombee. Natamani kuona viongozi wengi wenye ualbino ili kwa pamoja tuendelee kutengeneza sauti ya pamoja. Matukio haya yanatokea, lakini pia yasitufanye sisi tukarudi nyuma katika harakati zetu za kujisogeza karibu na jamii. Kwa mimi nitoe wito kwa watu wenye ualbino wenzangu, tusijione kwamba sisi sasa ni watu wa kukaa ndani, lakini pia kwa jamii wapokee watu wenye ualbino. Watu wenye ualbino ni watu kama watu wengine na tuna haki kama watu wengine. Kwa jamii iwapokee na kutupa nafasi ya kushiriki kikamilifu. Kwa mfano huu mpango wa kitaifa wa watu wenye ualbino ambao utazinduliwa hivi karibuni, mara tu utakapozinduliwa utakwenda moja kwa moja kwenda kwenye jamii. Sisi ndio wa kwenda kupeleka ule mpango watu wakauelewe. Kwa sisi tuanze kufanya maandalizi, lakini tunahitaji jamii kwa pamoja iweze kushirikiana na sisi na serikali kwa pamoja tuweze kutokomeza jambo hili. Na fursa hizi ziko, tukiendelea kusema kwamba sisi tunafanya tukijifungia ndani, haitutusaidie chochote. Tuendelee kupambana tuweze kuchangamkia fursa ambazo ziko mbele yetu. Ziko mbele yetu, lakini pia tuendelee kuchukua hatua. Familia, tumeona tukio hili la Asimwe, baba mzazi amehusika, ametuhumiwa. Kwa hiyo tuendelee kuchukua hatua kwenye jamii zetu huko. Tuendelee kuelimisha familia, wazazi, walezi, jamii inayotuzunguka. Tusaidiane kuelimisha jambo hili ili kwa pamoja tuweze kulitokomeza. Kwa sababu sisi peke yetu kama watu wenye ualbino au serikali peke yake haiwezi, lakini sisi sote kwa umoja wetu tukiungana tunaweza kutokomeza matukio haya. Kwa mimi nimesema kwamba ni shukuru sana serikali na nishukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uthubutu, kwanza kwa kuguswa, lakini kwa maelekezo ambayo ameyatoa kwa serikali na tumeweza kufikia hapa tulipo leo. Kwa hii ni hatua muhimu ambayo inaleta matumaini kwa watu wenye ualbino. Na tukiendelea hivi naamini kabisa kwamba kwa umoja wetu huu utawezesha kabisa kutokomeza kwa matukio haya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.